Uwaamrishe watu, watawasau bil haqi, uwaamrishe watu pia mema. We unayeswali halafu swala yako mkeo haswali, watoto wako hawaswali, familia yako haiswali, yani we mwenyewe ni mwema, kanzu masaa 24, una ndevu nyingi sana, unataka kwenda peponi, lakini familia yako hawaswali, mkeo ndio mcheza vigodoro, si vitu gani, mkeo ndo anashiriki, watoto wako wanacheza sijui mamiziki gani ya hovyo, ndio wakatikaji viuno katika shughuli mbalimbali, alafu unataka kwenda peponi eti kisa wewe unaswali swala tano. Haikusaidii chochote. Swala tano zako zinatakiwa ziende kwa watoto wako, ziende kwa mke wako, ukawanasihi juu ya mambo ya kheri, ukawafundishe mema, uwakataze mabaya. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia na atakuweka miongoni mwa waja wake wema.